Sasa karibu kinywaji mjomba, hapa ndo umefika. Nisikia ulikuwa unanitafuta. Sijui nyumbani kuko vipi huko.
Kweli mjomba, mimi nashukuru, nimekutafuta sana na jua uko na shughuli nyingi, biashara biashara, najua uko busy, kuna muda mrefu hata hujafika nyumbani.
Kabisa.
Nashukuru kwa vile unatusaidia, hatukosi chakula, kila kitu iko sawa mjomba.
Mmebana tuna kazi.
Lakini nilikuwa kuna kitu kinanisumbua kuhusu mama.
Aha. Ana nini mama?
Sinajua kumekuwa na hizi visa za watoto kuingiaingia mimba, na kama unavyoona kule nyumbani kwetu hata walisimamisha mambo ya disco matanga, kwa sababu mtoto akiingia akiwekwa mimba wanasema disco matanga, mtoto wa msichana akiwekwa mimba wanasema ni bodaboda.
Eh. Boda boda.
Lakini mimi nilikuja kuangalia juzi nikaona shida mama anaweza saidia hapa, kwa sababu juzi palikuwa na mkutano, kulikuwa na mkutano miezi 2 iliyopita, kulikuwa na mkutano pale shuleni. Sasa wakaitwa wazazi, hasa sana sana wakawa wameitwa kina mama, na walipokuwa wameitwa pale wakaambiwa kwamba wajaribu kuongea na wasichana, wawaelezee kwamba kuhusu haya mambo ya kutembea tembea na vijana hawa, kulala na wavulana, kufanya mapenzi na vijana si vizuri, waambie waziwazi, kwa sababu mjomba, kama unavyojua hii karne sio, ni karne ambayo watu wanafaa waambie, si kama zile za wakati ule wa kina babu na nyanya, ni wakati mwingine.
Ndio.
Lakini sasa kile kilichofanyika, mama alipokuja pale nyumbani, mimi hata sikuwa naelewa, wakaiongea juzi, Masi sahii ana mimba.
Masi ana mimba.
Masi ana mimba mjomba, hivi tunavyoongea hivi, hata hapo nyumbani hatuongeleshani.
Haya, ilikuwa kwaje?
Walienda kwa mkutano, ndio najua juzi nilipokuwa kuko na mhoji, maana nilishika gongo mimi, nikawa nataka kumpiga Masi, lakini nikagundua kumbe hata shida ni mama. Yule dadangu, dadangu nilikuwa namuuliza, kwani ilikuwaje?
Mama vipi? Eh?
Maana mama alikuwa analia, anasema ah, umenivua nguo, umeniaibisha mwanangu, nitaangalia wapi mimi, jamii itanionaje? Yule dada kumbe mama alipoelezewa kule shuleni kuhusu mambo ya wasifanye mapenzi wasichana na mvulana, kuna wakati wao, lakini si wakati wa bado wako shuleni. Na yajua juzi sasa. Sasa huyu mama kumbe alipokuja kumwambia dada hayo maneno ya shuleni, akamwambia walimu na wale wageni ule waliokuja wamesema msiwahi kulala na wavulana. Sasa kulala na wavulana, dadangu akajua ni kulala tu, kumbe kulala na mvulana unapata mimba. Kwambia nilisikia vibaya sana. Dadangu kumbe naye akapata kijana akamtongoza. Unajua vijana kule kwetu hawananga mchezo mchezo na warembo.
Aha.
Sasa alipomtongoza dadangu, yeye akamjibu kama mama vile alimwambia, mimi niliambiwa na mama nisiwahi kulala na mvulana.
Kabisa.
Kijana akapiga akili akasema, sawa, najua ukilala na mvulana si utapata mimba. Sasa sisi tutafanya kusimama.
Ehe.
Mengine yanaliza lakini yanachekesha.
Akasema watasimama.
Akasema watafanya kusimama, wakafanya kusimama.
Kaingia mimba.
Walifanya mapenzi kusimama, wakaingia mimba. Ndo dada anamwambia mama, si uliniambia nisilale na mvulana, lakini mimi sasa nilifanya naye kusimama, kumbe nitaingia mimba, mama hujaniambia. Mambo haya sasa. Mwenyewe unasema mzazi utamwogopaje?
Hayo mambo. We?
Mzazi utamwogopaje mtoto wako? Unaongea na mtoto wako msichana ule mzaa mwenyewe, mwambie kinagobaga, utapata mama.
Kabisa.
Anaweza kuwa ni mama mzazi na mlezi, badala muelezee mtoto kile kinagobaga, anamuongelesha kimafumbo.
We, oh, hiyo ni kali. Hiyo mjomba.
Masi ana mimba Masi.